Muda wa updates kupitia SamMisago TV na hii ni Daily Dose. Mimi naitwa Philbert. Kaa hapo kwa ajili ya kuzienjoy stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia kila siku na kuupdate kupitia SamMisago. Kaa na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu, then turn on notification ili uwe wa kwanza pia kuwa unapata habari zetu kila ambapo tunakuwekea. Zinasambaa picha na video clip tofauti tofauti zikimuonyesha King wa Bongo Flava hapa sasa hivi kibongo bongo, anafahamika kama AliKiba, akiwa ni maeneo karibu na mtaani kwake na ambayo ni maeneo karibu na kwao kabisa. Na picha na video clip hizi hapa zinamuonyesha AliKiba ameenda kuzindua msikiti ambao tunaambiwa kwa taarifa ambazo haziko rasmi kwamba ameujenga huu msikiti yeye mwenyewe. So ni msikiti ambao AliKiba ameujenga mitaa ya kwao kabisa Tabata, na zinasambaa picha na video clip zikionyesha pia shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea kwenye kukamilisha au kwenye kukamilisha makabidhiano ya msikiti huu hapa. Bado tunaendelea kutafuta AliKiba, mama yake na familia pia kwa ujumla kuweza kuthibitisha au kuzijua pia habari hii kwa ukubwa zaidi kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika mitaa ya kwa kina AliKiba pande za Tabata. Namuona AliKiba, namuona Abdukiba na washikaji wengine pia kibao kwenye hizi video clip, na zitapita pia hapo chini kwa ajili ya kuweza kuziona pia. Ni baraka kubwa, na AliKiba mwenyewe hajaweka popote issue hii hapa, sio kwenye Instagram yake na sio kwenye mtandao wake wowote wa kijamii. So tunaendelea kulifuatilia pia kwa ukaribu zaidi kuweza kujua imekuwaje na huu msikiti uko pande gani, umepewa jina gani, na AliKiba ameujenga pia kwa muda gani, na vitu vingine vingi vya wewe mtazamaji wa SamMisago TV kuweza kuvifahamu pia. Lakini sio kwa mara ya kwanza au si mara ya kwanza kwa msanii kuweza kufanya hivi. Tumelishuhudia pia hili Diamond kwenye miaka yake 10 pande za Kigoma, pia alizindua msikiti ambao ameujenga Kigoma Ujiji pande za kwao, na tuweza kupiga story nyingi pia kuweza kufahamu, na sio msikiti ule pia, kumbe kuna msikiti mwingine pia Mtwara kwa kina Harmonize ameujenga pia Diamond Platnumz, na huwa kwao kwenye miaka yake hii 10 ndio ambao alienda kuuzindua pia. Tutaendelea kufuatilia story hii kwa ukaribu zaidi na kwa uzuri pia zaidi kuweza kupata more details kuhusiana na msikiti huu hapa ambao umeufungua AliKiba. Jina lake litakuwa ni lipi na umetumia muda gani kujengwa na ilikuwaje pia. So tunazidi kumpongeza AliKiba, japo taarifa hazijawa rasmi, lakini tunazidi kumpongeza AliKiba kwa hiki ambacho tunakiona, kwa hiki ambacho amekifanya. Na kama mashabiki wa AliKiba, una nini cha kucomment juu ya jambo hili kubwa ambalo amelifanya mwanamuziki AliKiba? Niachie comment yako, lakini endelea kutufuatilia pia kupitia Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago. Subscribe YouTube channel ya SamMisago, turn notification uwe wa kwanza kupata habari zetu.